Wapendwa katika Kristo, msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Karibuni sana kwenye kipindi chetu Saa ya Kuchota Baraka kutoka katika neno la Mungu. Ninaomba tusimame tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. E Mungu Baba, tunakushukuru kwa zawadi ya Roho Mtakatifu, Roho wa upendo, Roho wa amani, Roho wa kutusaidia tunapokuwa tumekwama, Roho wa suluhisho. Tunaomba umtume Roho huyo atuangaze kona zote za akili yetu, palipo na giza aweze kuwasha mwanga wake, tuweze kuyaelewa maandiko matakatifu. Tunaomba umtume huyo Roho ambaye alishuka kama ndimi za moto, huo moto uondoe ubaridi katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa huruma, Mtakatifu Yosefu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Somo letu linalotuongoza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Siku ya Pentekoste ilipowadia, wote walikuwapo mahali pamoja. Mara uvumi ulitoka mbinguni kama upepo mkali, ukaijaza nyumba yote walimokaa, na ndimi kama za moto zikawatokea, zikagawanyika na kutua kwa kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu alivyowajalia kunena. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu. Wazo letu, pasha moto ubaridi. Pasha moto ubaridi. Naomba turudie, pasha moto ubaridi. Pasha moto ubaridi. Bwana wetu Yesu Kristu alimtokea mtawa, sista Mkatoliki wa Ufaransa. Katika maneno mengi aliyomwambia, alimwambia hivi: ubaridi wa wanaonipenda unaniumiza kuliko matusi ya adui zangu. Ubaridi wa wanaonipenda unaniumiza kuliko matusi ya adui zangu. Yaani ubaridi wanaonipenda, wananipenda lakini wako baridi, hawaonyeshi upendo. Wananipenda lakini hawanitembelei. Wananipenda asubuhi hawasali kwangu. Wananipenda jioni hawasali kwangu. Wananipenda lakini hawanitetei. Wananipenda lakini hawashangilii. Wananipenda wamenyamaza tu. Akasema ubaridi wa wanaonipenda unanitesa kuliko matusi ya adui zangu. Kwa mfano tuseme mtu yuko kanisani, wameweka wimbo mzuri sana, mwingine ni mzuri sio mzuri, Ubaridi. Ni mzuri sio mzuri, Hakuna kuimba, hakuna kuchangamka, hakuna kufanya nini, huo ni ubaridi. Ni ubaridi. Na anasema ubaridi wa wanaonipenda unaniumiza kuliko matusi ya wanaonichukia. Ubaridi.
Anatutaka katika mambo yake tuchangamke, katika mambo yake tusisimke, katika mambo yake yawe motomoto. Ubaridi wa wanaonipenda unanichoma kuliko matusi ya adui zangu. Kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kupasha moto. Mnakumbuka ile beti ambapo tunaimba kupasha moto ubaridi? Mnaweza mkaimba hiyo beti? Pasha moto ubaridi, pasha moto ubaridi, pasha moto ubaridi. Tunamwomba Roho Mtakatifu apashe moto ubaridi. Ndilo wazo letu, pasha moto ubaridi. Naomba turudie, pasha moto ubaridi. Turudie tena, pasha moto ubaridi. Ubaridi unakutwa sehemu mbalimbali. Unaweza kukuta hata darasani mwalimu ameuliza swali tena rahisi, na mwanafunzi labda anajibu lakini ana mashaka, badala ya kunyosha mkono ananyamaza tu, anakuwa baridi. Katika familia labda mwenzi wa ndoa amesafiri, anarudi. Anaporudi watoto wengine kwenye vyumba vyao wanazima taa kana kwamba wamelala. Anaingia waje waone naye kesho. Huo ni ubaridi. Mtu ametoka safari, baada ya kusema karibuni sana, pole na safari, mtu amekaa kimya. Huo ni ubaridi. Ubaridi unachoma sana. Ubaridi ambao wale ambao wanapaswa kukupenda na waonyeshe upendo unachoma sana, unachoma sana. Kuna parokia fulani walisema ikiendelea hivi na michango na mahudhurio yakiendelea kuwa hafifu, tutaifunga. Tutaifunga. Sasa waliposema tutaifunga, ndio watu wakaanza kujitokeza, lakini vinginevyo walikuwa na ubaridi, walikuwa na ubaridi. Kupasha moto ubaridi ndilo wazo letu leo. Roho Mtakatifu aliposhuka waliona ndimi za moto, ndimi za moto. Katika wimbo wa Uje Roho Muumbaji, kwa Kilatini Veni Creator Spiritus, Roho Mtakatifu anaitwa moto ai. Moto ni alama ya Roho Mtakatifu, unageuza chochote unachokigusa moto. Roho Mtakatifu anapata joto miali iliyo na ubaridi. Roho Mtakatifu anapasha nyumba moto zilizo na ubaridi. Roho Mtakatifu anapasha mahali palipo na ubaridi. Kuna mwandishi wa Uingereza alikuwa anaandika mashairi, na palikuwepo na mwingine alikuwa anaandika mashairi, alikuwa huyu anaitwa Noyes. Alimtembelea mshairi ambaye anaitwa Swinburne. Huyu Swinburne alipomtembelea akamwonyesha mashairi yake, na alikuwa amini kama Mungu yupo, na akamwambia kwamba hapa ndipo mahali naandikia mawazo yangu kupinga uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na mama yake alikuwa mcha Mungu. Baada ya miaka kama kadhaa, kama 12, huyu aliyekuwa anasema Mungu hayupo akaaga dunia. Siku moja baada ya miaka 5, yule Noyes akasema ngoja nipitie sehemu hiyo nione wanaendeleaje. Alishangaa akaona watoto wanaandamana kuelekea ile nyumba ambayo ilikuwa na maktaba ya yule mtu ambaye alikuwa anasema Mungu hayupo. Akakuta watoto wanaandamana. Kuulizia kwa nini wanaandamana, ile nyumba yake na maktaba yake ilishageuka kuwa kikanisa kidogo cha Moyo Mtakatifu wa Yesu. Yule ambaye alikuwa anasema Mungu hayupo, Roho Mtakatifu akafanya mambo yake, ile ikageuka ikawa kanisa dogo la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Pale mahali akapapasha joto, Ambapo huyu alikuwa anasema hata Mungu hayupo, akapapadilisha. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu, anapasha moto ubaridi, anapasha moto ubaridi. Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu. Pentekoste ni siku 50 baada ya Pasaka. Wayahudi walikuwa na sikukuu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mazao. Ilikuwa ni sikukuu ya wakulima. Hapa sikukuu ya wakulima inaitwaje? Sikukuu ya wakulima Nane nane. Kwa hiyo Pentekoste ilikuwa ni nane nane. Mwambie jirani yako Pentekoste ilikuwa ni nane nane. Ilikuwa ni siku ya wakulima, na walikuwa wanamshukuru Mungu, hawana ubaridi, wanamshukuru Mungu. Ndipo hapo Roho Mtakatifu alipowashukia mitume. Lakini siku hiyo ilikuwa wanasherekea tena kukumbuka sheria ilivyotolewa mlimani Sinai, Kutoka sura ya 19 mstari wa 16. Na Musa alipoifuata hiyo mambo ya sheria, alisikia kwamba ngurumo na moto, baadaye kukaja upepo. Hizo ni alama za Roho Mtakatifu, moto na upepo. Tunasoma kitabu cha Luka sura ya Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 16. Yohana akawapa wote jibu lake akisema, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anakuja mmoja aliye na nguvu kuliko mimi, hata sistahili kufungua ukanda wa viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, na kwa moto. Upendo kwa asili yake ni moto wa kiroho. Sasa tutaona points 4. Pointi ya kwanza, naomba tuandike pointi ya kwanza: ubaridi moyoni, ubaridi ibadani. Ubaridi moyoni, ubaridi ibadani. Katika maisha unaweza ukakuta katika mapaji ya Roho Mtakatifu, mapaji 7 ya Roho Mtakatifu, paji la 6 ni ibada. Paji la 6 ni ibada. Tunapokuja kwa Mwenyezi Mungu inabidi tuje kwa ibada, kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu mkubwa. Kuna mtu aliniambia akasema, padri, misa ya leo ilikuwa ndefu sana. Nikasema haikuwa ndefu, ila moyo wa ibada wako ndio mfupi. Moyo wa ibada. Kuna na jamaa mmoja alikuwa anamwambia mwenzake akasema, umemsikia Robinson alivyokuwa anakoroma kanisani? Akasema alikoroma sana, mimi ndiye ameniamsha. Na maana wote walikuwa wamelala ibada. Siku moja kuna padri alimwambia mwanaume akasema, jamani, mke wako amekohoa sana kanisani, mnunulie dawa ya kikohozi. Ilikuwa ni siku ya Christmas. Akasema, padri, hiyo ni kawaida yake anaponunua nguo mpya. Kila mtu ajue kwamba kuna kifaa kimeingia, kuna vitu vipya vimeingia. Sasa hiyo itulete kwenye ibada. Ibada moyoni. Ukiwa na ubaridi moyoni, utakuwa na ubaridi katika ibada. Mojawapo ya mambo mazuri siku ya Jumapili, Jumapili ni maadhimisho, waga inaitwa Sunday celebration. Kucelebrate ni kuadhimisha, na ndiyo maana lazima tuadhimishe kwa kuchangamka. Lazima tuadhimishe kwa kuchangamka bila kuwa na ubaridi. Tunapokuja kwa Mwenyezi Mungu atuji, maana tumekuja kupata majibu, tumekuja kumwabudu, tunaadhimisha, yanaitwa maadhimisho. Sasa utaadhimishaje wakati unaonekana kama umefiwa? Utaadhimishaje kana kwamba ni matanga? Utaadhimishaje bila furaha? Ubaridi moyoni unaenda ubaridi kwenye ibada. Roho Mtakatifu tumuombe atupashe moto, apashe moto ubaridi, ili tuendelee kuchangamka hata katika ibada. Ndio maana wakati mwingine tunapiga hata makofi, Utukufu kwa Mungu juu. Ni kuchangamka, kwa sababu sifa mojawapo ya ibada za Jumapili na ibada za kila siku, sifa mojawapo ni furaha. Na ndiyo maana jiografia tulionayo ni jiografia ya furaha. Utaona hata nguo nyeupe, utaona maua katika tabernakulo, hiyo ni jiografia ya furaha. Na mimi nimevaa mavazi meupe, ni jiografia ya furaha. Jiografia ya kanisani ni jiografia ya furaha. Kwa hiyo hatuna budi kuchangamka katika ibada. Tunapoongelea ibada, ninaomba tutambue mambo haya yafuatayo. Nimesema ibada ni mojawapo ya mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Naomba tutaje mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Nitataja, mnarudia. Hekima, turudie: hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Moyo wa ibada ni zawadi kwa muumini. Ina maana unamtumaini Mungu, una confidence na Mungu. Moyo wa ibada ina maana una confidence na Mungu, unamwamini Mungu. Moyo wa ibada unatutaka tuwe wanyenyekevu mbele ya Mungu na kushika amri zake kwa sababu tunampenda. Moyo wa ibada. Heshima tunayompatia Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu inaitwa latria. Hivyo ninavyolitamka latria. Naomba turudie latria. Latria. Hiyo ni heshima kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Ni zaidi ya heshima, tunaabudu. Ni zaidi ya heshima, tunaabudu. Inaitwa latria. Heshima kwa watakatifu wote, Mtakatifu Rita wa Kashia, Mtakatifu Antoni wa Padua, Mtakatifu Yuda Tadeo, Mtakatifu Yohane Maria Muzeyi. Heshima yote kwa watakatifu inaitwa dulia. Naomba turudie dulia. Lakini heshima kwa Bikira Maria inazidi ya watakatifu, inazidi ya malaika, inaitwa hyperdulia. Naomba turudie hyperdulia. Neno hyper maana yake ni above, juu ya, juu ya. Lakini heshima kwa Mtakatifu Yosefu inatangulia heshima kwa watakatifu wote, inaitwa, isipokuwa Bikira Maria, inaitwa protodulia. Proto a kwanza, neno la Kigiriki. Naomba turudie protodulia. Lakini kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, tuna wahabudu, tuna ibada ya pekee kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, inaitwa latria. Latria. Haya mapaji ya Roho Mtakatifu yanatajwa katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 3. Chipuko litatoka katika shina la Yese, kitawi kitahota katika mizizi yake, juu yake itakaa roho ya Bwana, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na nguvu, roho ya elimu na ibada ya Bwana. Ibada ni gharama. Mwambie jirani yako, ibada ni gharama. Mwambie tena, ibada ni gharama. Ukisoma juu ya Mfalme Daudi, alicheza mbele ya Bwana kwa nguvu zake zote, lakini akakataa kumtolea Mungu kafara ambayo isingemgharimu chochote. Tunasoma kitabu cha pili cha Samueli sura ya 6 mstari wa 14 na sura ya 24 mstari wa 24. Daudi alicheza mbele ya Bwana. Daudi akacheza mpaka vazi lake lote likatoka, akavua. Mwanamke mmoja akasema, wewe unafanya vitu gani? Mbona unacheza mpaka unavua? Akasema, namchezea Mungu, namchezea Mungu. Yule Mungu alichokifanya yule mwanamke, akasema, hutazaa tena kunizalia watu hata ambao wanakufanana, wanapinga watu wanaonichezea. Na ndiyo maana hata kanisa Katoliki wameruhusu kitu kinaitwa liturgical dance.
Kuna watoto ambao waga wanacheza liturgical dance, kumchezea Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na katekista moja akasema, Father, sasa itakuwaje? Hao watoto wanacheza, matako yametazama altare. Akasema, katekista, una shida gani? Wacha wamchezee Mwenyezi Mungu. Si kila kitu alikiumba yeye, wacha wamchezee. Wacha wamchezee. Wacha wamchezee. Kwa tunapokuja hapa ibada, ibada, lakini ibada ina gharama. Mwambie jirani yako ibada ina gharama. Unajua tunapotoa sadaka na zaka, licha ya kwamba tutapata baraka, lakini ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kuabudu. Kwa hiyo ibada ina gharama. Ina gharama namna gani? Lazima kuna ustia, kuna chetezo, kuna ubani. Ibada ina gharama. Hakuna kitu cha bure. Kumwabudu Mungu kuna gharama. Tumuombe Roho Mtakatifu azipashe ibada zetu, pawepo na kuchangamka, pawepo na kusisimka katika ibada. Lusiferi aliyekuwa mhusika mkuu wa ibada huko mbinguni alitaka ibada hiyo iwe kwa ajili yake. Maana yake aabudiwe yeye, tunamwabudu Mungu. Na hilo ndilo lililopelekea kuanguka kwake. Ukisoma Isaya sura ya 14 na Ezekiel sura ya 28. Hata wakati fulani alitaka Yesu amsujudie Lusiferi, ampe falme zote za dunia, lakini Bwana wetu Yesu Kristo alikataa. Ibada hiyo ni kwa Mungu Baba. Neno la Kiebrania shacha lina maana ya kuabudu, kusujudia, kuinama kwa kuonesha unyenyekevu, kuonesha heshima kubwa na kuanguka kifudifudi. Neno la Agano la Kale la Kigiriki proskuneo hali kadhalika ina maana ya kubusu mkono au kupiga magoti au kugusa ardhi kwa paji la uso kwa unyenyekevu mkuu. Maneno mengine mawili ya kuabudu yana maana ya kutumika kufanya ibada takatifu na kumtolea Mungu sadaka. Hiyo ni ibada. Tumuombe huyu Roho Mtakatifu apashe moto ubaridi katika ibada, apashe moto ubaridi katika ibada. Kuna vijana watatu walikuwa hawana sadaka ya kutoa. Mmoja akasema kikapu kikikaribia, walikuwa wanazungusha kikapu. Sema kikapu kikikaribia, mimi nitazirai, alafu nyie mninyanyue mnipeleke nje. Sadaka ikiisha turudi. Sadaka ni sehemu ya ibada. Sadaka ni sehemu ya ibada. Kutoa sadaka ni sehemu ya ibada. Kuna watu walikuwa wanaweka hii sadaka kwenye kikapu. Sasa kuna jamaa mmoja alidondosha hela. Sasa kikapu kimeisha pita, kiko nyuma yake. Sasa kumbe hela nyingine akadondosha, ilikuwa ni 300,000. Sasa alipozichukua akataka kumpatia huyu, huyu hakuelewa, akasema kikapu kipo huko, weka kwenye kikapu. Huyu akasema hela weka kwenye kikapu, akaweka kwenye kikapu. Misa imeisha, anaenda kununua vitu, akachanganyikiwa, hela hamna. Ndo akaanza kutafakari, akagundua kumbe hizo hela ndizo alikuwa anamwambia weka. Sasa unamwelezaje baba paroko? Hayo maelezo yanatokaje? Kwamba kuna hela yangu 300,000 nilikuwa nimedhamiria si kuitoa sadaka, kuna mtu ameiokota akaiweka kwenye. Hayo maelezo nani atakuelewa? Nani atakuelewa? Tunahitaji moyo wa sadaka, ni sehemu ya ibada. Nilikuwa parokia fulani, ilikuwa ni kipindi cha mavuno, tulikuwa tumesema walau kila mtu atoe 15,000 15,000, kila mtu, kiwango cha chini. Baba mmoja alikuwa na uwezo mkubwa, wana biashara nzuri, akatoa 5,000 na mke wake 5,000. Kilichonishangaza, kabla sijatoka pale nikapewa habari mbaya Kwamba wakati tunaendelea na hiyo ibada ya mavuno, kuku wake watatu wameibiwa. Kuku watatu. Alitoa tano tano. Akasema sina chochote. Kuku akafanya nini? Wakaibiwa. Kesa ambayo nimeishuhudia nyingine, tulikuwa kipindi hicho cha mavuno, baba mmoja akatoa mua, wakaupiga mnada, wakanunua shilingi 800. Nikamuuliza, ukupata zaidi ya mua? Akasema, Father, sina chochote. Nikasema, yani una hata mkungu wa ndizi, una hata kuku? Akasema, Father, sina chochote. Usiku wakamuibia 500,000. Kesi ya tatu, hizi zote nimezishuhudia mbili hizi, yani nilishuhudia kwa maana zilitokea sehemu fulani nilipowahi kufanya kazi zamani. Kesi ya tatu ni baba mmoja walikuwa wanaendelea na kipindi cha mavuno, ye ikaja kutoa atoe, akatoa mchango tu 1000. Wakati wameendelea kufika mwisho, zikaja habari mbaya, naye alikuwa anasema ana chochote, akatoa 1000. Zikaja habari mbaya kwamba nyumba yako inaungua, njoo twende, nyumba yako inaungua. Nyumba yangu, milioni zangu mbili. Alichokikumbuka kwanza ni milioni zake mbili. Hiyo ni true story. Tunaposema ubaridi, mtu anaacha hizo milioni 2, anasema nitatoa kwa Mwenyezi Mungu 1000. Naomba tumuombe Mungu Roho Mtakatifu apashe moto ubaridi, apashe moto ubaridi, apashe moto ubaridi. Kutoa sadaka ni sehemu ya kuabudu Mungu, licha kwamba tunapata baraka, licha kwamba ni wajibu wetu, ni kama tunavyosema amri za kanisa, lakini ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Na Mungu huwezi ukamdanganya, Mungu huwezi ukamchezea michezo. Naomba twende pointi ya pili. Ubaridi moyoni, ubaridi mkononi. Ubaridi moyoni, ubaridi mkononi. Ubaridi moyoni, ubaridi mkononi. Pakiwepo na ubaridi moyoni, patakuwepo na ubaridi mkononi. Tuna methali Bukoba inayosema ekia mtime byara bitaishura, ekia mtime byara bitaishura. Kutoa ni moyo, vidole vinaachia. William Allen White alikuwa ni Marekani mmoja, alitoa zawadi ya heka 50 katika mji alipokuwa anakaa, akatoa zawadi. Na watu wengine wakashangaa, wakasema hii si ungeuza, si ungefanya nini? Akasema kuna aina tatu za misisimuko. Akasema ukipata dola ukaifanyia kazi, ama umefanya kazi wakakulipa, ama umepata mshahara, unasisimuka kwamba kuna kitu umekifanyia kazi, umepata kitu, unasisimuka, unafurahi. Na akasema msisimuko wa pili ni kwamba una dora, walau una dora, ni msisimuko wa pili, walau una era kidogo, ni msisimuko wa pili. Yaani unafurahi, unasisimuka. Ulishawahi kuona unakaa wiki nzima bila shilingi 500, unajisikiaje? Unafurahi, unasisimuka. Na akasema msisimuko wa tatu ni pale unapotoa, unasisimuka unapotoa, kwamba nimemsaidia mtu, nimelisaidia kanisa, nimeisaidia taasisi, ni msisimko wa tatu. Mwambie jirani yako sisimka, mwambie tena sisimka. Ukifanya kazi ukapata kitu unafurahi. Mimi niliwahi kuona kipindi wanapouza mazao, labda wanauza kahawa, utakuta watu wanapotoka society pale kuuza kahawa, utakuta watu wanaume wanaenda wanaimba njiani, wanaimba njiani kwa sababu wanasisimka, kwa sababu wanafurahi, wameshikilia kitu. Lakini kuna hata wakati unapomsaidia mtu mwenye shida unasisimuka, unaacha kule kuwa na ubaridi. Kwa hiyo kuna ubaridi moyoni pale ambapo hakuna kutoa, kuna ubaridi.